Majukumu yao haya wanaotutendea ni haki zao, zimeingia kwenye haki na wajibu. Na sisi kama viongozi, walezi na watoto, basi pia tuitendee haki hili shirika, kwa sababu ni shirika ambalo kwamba linapenda watoto na linapenda kuhakikisha watoto wanapata zile haki zao za msingi. Nafikiri tunafahamu haki za msingi, eh? Kwa hiyo hapa zipo katika pahala muafaka. Nisitoke kwenye agenda, na ndiyo ambayo kwamba yanastahiki kwa siku ya leo, kwa kuadhimisha siku yetu hii ya mtoto wa Afrika. Kumbukumbu yake ni nzito, kumbukumbu yake haisahauliki. Na ndio maana kama sisi binadamu na sisi tuko katika bara la Afrika, basi tuikumbuke tu ile siku watoto wetu kule wa Kiafrika, ile mitihani walioipata, na sisi ni lazima tufanyeje? Tuikumbuke na tuiadhimishie. Tuombe Mwenyezi Mungu yasitufikie hayo katika nchi zetu tena. Nchi ziwe na amani, kwa sababu watoto ndio taifa letu la kesho. Lakini watoto ni mikongojo yetu. Hii itakuwa ni kauli mbiu yetu aliyosema mkurugenzi kuhusu watoto wetu. Kweli ile ni changamoto, wanafunzi wanapata shida sana, tunaona. Na kama alivyosema mkurugenzi, hapana hapa mzee yoyote alikuwa hajawahi kumsaidia mtoto au kuikwamua changamoto hiyo. Kwa hiyo itakuwa hii ni kauli mbiu yetu, na sisi kama viongozi sote hapa ni viongozi, basi tumekubali kuipokea na tutaifanyia kazi. Sisi tuliokuweko hapa tutatoka, tutakwenda kwa viongozi wetu waliotuzidi, tutaikalia hii, tutaifanyia mjadala ili liondokane, japo hatuwezi kulimaliza, lakini litapungua, kwa sababu imani haipotei. Lakini hata shehia za wenzetu tunasema karibuni sana shehia za Mwanakwerekwe, ndo niliko mimi mama yenu, naibu meya wenu, sio wa Mwanakwerekwe tu, ni wa magharibi nzima. Kwa hiyo karibuni sana. Waratibu wote ni wanangu, mimi ni mama yao, watoto wote ni wajukuu zangu. Mseme mmepata bibi bora, mmepata mama bora, mmepata kiongozi bora. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Lakini na kuhuisha ile mabaraza. Jamani, umuhimu wa baraza tumemuona nani mkurugenzi wetu yule anajua chini juu kuhusiana na masuala ya watoto. Sisi sote tunajua, lakini yule ndo mtaalamu wa masuala ya watoto. Na zile changamoto ambazo zipo, si tu kwamba mtoto hana pesa. Mimi nimeshuhudia mtoto ana pesa sijui 2000, sijui 3000, 5000, alimradi alikuwa na pesa kubwa ambayo sheha pia nani Konda alimchacharisha. Kwa sababu gani? Mimi sikuteremshi humu leo. Yaani ana pesa kubwa ile yake ambayo anaitaka imo mle. Basi hakutaka amteremshe pahala ambapo anateremka. Hizo ni changamoto Mheshimiwa Naibu, tunahitaji kweli kupata ufafanuzi wa hizi changamoto ambazo zipo. Baada ya hayo niseme sasa hivi Mheshimiwa Naibu, tukuinue tena kuzindua, kufanya uzinduzi wa kukabidhi vifaa vichache, yani kuonesha tu vifaa vichache, na zoezi la kukabidhi litafuata kidogo kidogo kwa hawa, lakini hapa tutafanya uzinduzi tu wa kuzindua ugawaji, na baadaye tutakuwa na ugawaji kwa wote wale ambao watahusika. Karibu Mheshimiwa Naibu.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kukutana hapa tukiwa katika hali ya uzima na kutuwezesha kama vile ambavyo tumepanga, akatukubalia ile mipango yetu. La pili, tumshukuru Mheshimiwa Naibu Meya kwa kukubali kuitikia wito wetu huu. Kwa Mheshimiwa Naibu Meya, asante sana kwa hilo. Kitu chengine, napenda kwa dhati kabisa tushukuru uongozi wa SOS kuanzia mkurugenzi Mpaka maafisa wake ambao wameliandaa jambo hili, tulipeleka tu sisi kimemo tu, basi tufanye nini? Na wao kwa kweli walikubali 100% kutekeleza jambo hili. Na niseme kwamba jambo hili tumekutana maafisa wawili, afisa wa michezo pamoja na afisa wa jinsia na watoto. Hivi karibuni tulipata mafunzo ya S4D. Mafunzo haya lengo lake ni kujumuisha jamii kukaa pamoja na kuweza kutatua matatizo yao ambayo yanakabili katika jamii zao kupitia michezo. Tumeelewana eh? Sana masheha, na leo nimefurahi sana kwa masheha wangu kukubali wito huu, mkaja hapa mkawa support au mkaunga mkono waratibu wetu ambao wanashughulika na shughuli ya watoto katika shehia zetu. Hongereni sana masheha, na nikupongezeni sana kwa kutambua wajibu wenu. Huu ndio kutambua wajibu. Huu ndio kutambua wajibu wako. Kwa hiyo kwa hili nishukuru sana. Lakini chengine niseme kwamba michezo hii tunatarajia kwamba itaanza kesho kutwa Jumatano kwa mpira wa miguu. Viwanja tunavyotegemea kwamba kitakuwa kiwanja kimoja cha Magerisi pale, na tumechagua kiwanja kile kutokana na kwamba zile shehia ambazo zipo zitashiriki nyingi zinatoka katika maeneo yale mzunguko pale. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kufikia lile eneo. Lakini kuna na kiwanja kingine cha Nyamanzi kule, iko simu kule Nyamanzi kule. Kwa hiyo timu moja itakuwa kutoka hapa itafuata kule kwa ajili ya tunaanza kesho kutwa tarehe 12 na tarehe 13 tutaenda Nyamanzi, na tarehe 15 tutakuwa na mzunguko wa pili, tutacheza tena pale Magerisi, na itabakia fainali ambayo hii tunategemea itakuwa tarehe 22. Eneo mpaka sasa bado hatujalijua. Tunatafuta eneo ambalo itakuwa na ni bora zaidi, aidha kama tukipata viwanja vya Mau, Magereza au vile viwanja vya Kisakasaka vile, tumeelewana eh? Kwa hiyo hapo ndo na ile michezo ya kamba pamoja na relay zile na mita 100 ya riadha ile ndio itafanywa siku hiyo ya tarehe 22. Msione kwamba labda tumeachwa njiani, hapana, hatujaachwa njiani. Kwa hiyo tarehe 22 ndio michezo ile itafanyika kwa pamoja. Basi kwa hayo machache nitoe tena shukrani zangu za dhati kwa yote mliofika hapa na karibuni sana katika harakati zetu kwenye viwanja. Bado tuna jukumu na tuna wajibu huo mpaka hili swala tulifikishe tamati ya tarehe 22. Asanteni sana. Haya, sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, nitafuata zoezi la uzinduzi wa hizi jezi pamoja na mipira kama ilivyoelezwa kwamba tuna mpira football na mpira basketball, alafu na jezi za mpira wa miguu za basketball pamoja na bibs kwa michezo mingine ile ya kamba pamoja na riadha. Kwa hiyo tungeanzia na shehia ya atakaozindua sheria ya Mwanakwerekwe.
Kasi kidogo changarawe, jamani, chere chere, japo kidogo changarawe, sawa kidogo, sawa kidogo,
Hicho si kidogo, hakuna hicho si kidogo.
hicho si kidogo, hicho si kidogo.
Mheshimiwa, hizi jezi zina ujumbe hizi. Kwa hiyo tutaweka hivi ili uonekane huu ujumbe.
Unasemaje?
Kwa pamoja tuwalinde watoto. Huu ndio ujumbe wetu.
Umeona neno eh? Ujumbe umeuona? Ujumbe unasemaje?
Shehia Sokoni, mwakilishi wa shehia Sokoni,
Oye! Chosi kidogo. Chosi kidogo.
Sokoni oye!
Oye!
ambazo hizi zitavaliwa na wachezaji wa uvutaji wa kamba pamoja na riadha.
Ndio.